Ndugu ambaye unaniangalia, ambaye unanitazama, Roho wa Mungu ana ujumbe wa kusema na dunia, na ujumbe huu ni juu ya tukio la gaidi ambayo nimeliona likitokea Oktoba hii, Oktoba mwishoni au Novemba mwanzoni, na ni tukio ambalo ni tukio la kuhuzunisha, ni tukio ambalo nimeliona katika nchi fulani Afrika, tukio ambalo likisababisha huzuni kuu katikati ya Afrika na dunia, kwa sababu nimeona likitokea katikati ya hiyo nchi ambayo iko ndani ya Afrika, na ni nchi ambayo ipo katika Afrika. Na kwa tukio hili hapa watu wengi wataumia, kwa sababu ni tukio ambalo linatokea katikati ya mji, na Mungu ameniambia niombee, na Mungu ameniambia niombee Afrika na niombee dunia na nikemee matukio ya gaidi, kwa sababu ni tukio ambalo ndani yake linahusisha na mambo ya dini. Ni tukio ambalo litakuwa linahusisha mambo ya kujilipiza kisasi baina ya dini fulani na dini fulani. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia niombe kwa ajili ya nchi za Afrika, kwa sababu naona Afrika ikilia kwa hili tukio, na ninaona hili tukio likitangazwa na vyombo vingi vya habari vya dunia. Ndugu ambaye unaniangalia, ninaombea Africa in the name of Jesus. I pray for Africa in the name of Jesus. I bless Africa in the name of Jesus. I cast every down. I break every spirit. I break every spirit of disunity. I break every spirit of unity. I pray for the union of Africa. I pray for, nakemea makundi yote mabaya ya gaidi, nakemea Al-Shabaab, nakemea kila aina makundi, nakemea makundi yote, nakemea kila aina makundi, na naombea amani katika dini, naombea amani in the name of Jesus. I bless Africa. I pray for the world. Nakemea in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, amen. Nitalisema jambo hili tena kwa lugha ya Kiingereza ili habari hii iweze kusambaa na watu waweze kuomba, kwa sababu Mungu ananiambia niwaambie muombe kwa ajili ya hii issue ya Afrika, kwa sababu naona tukio la gaidi ambalo watu sasa hivi wamekaa wakilipanga kufanya tukio kubwa sana na baya la gaidi katika Oktoba na Novemba. Roho wa Mungu ananiambia niombee Oktoba na Novemba, sababu naona mpango fulani wa kipepo mahali. In the name of Jesus, I break every spirit. I break every demonic attack in Jesus' name. Amen. It is done. Amen.